Sana. Kumbe inaonekana baada ya ndoto ile aliyoiota ya ule mti mkubwa ambao baadaye mlinzi amesema ukatwe, lakini kishina chake kiachwe. Biblia inasema hivi, miezi 12 baadaye, hii ni baada ya miezi 12 tu. Baada ya miezi 12, siku moja ameamka mchana, ametoka kulala usingizi, anaangalia enzi yake. Wanahistoria wanasema pale Iraq kulikuwa na mto ambao mpaka sasa hivi unapita, unaitwa Euphrates, ndio unapita katikati ya Baghdad. Ule mto, mfalme yule alijenga nani bustani ambayo ilikuwa haikushikwa na kitu, lakini inaelea juu juu, na ilikuwa kati ya mambo 7 ya maajabu duniani. Ameijenga yeye, inakaa inaelea tu juu ya maji, bustani hiyo. Kwa hiyo alipoangalia bustani yake, akaangalia mnara alioweka kwa muda, kwa mfano mnara wa Babeli, akazunguka akaangalia, akaingia kiburi. Wapendwa, Mungu anakujua moyo wako ulivyo. Wako watu ambao wamefanikiwa kusomesha watoto wao mpaka vyuo vikuu, wote wanasonga tu hawafeli. Mara nyingine wamekuwa wakisema, wakiona fahari kwamba sisi tunajua kulea watoto wetu wanasoma vizuri, lakini mpaka wamefika kuwadharau na kuwacheka watu ambao watoto wao pengine wameingia kwenye bangi au wameingia vinginevyo, kwamba hawajui kulea. Lakini sifa na utukufu mpe Bwana. Mpendwa, usifikiri kwamba watoto wale wameharibika kwa sababu yule ndugu hajui kulea, lakini Mungu anahusika na kila jambo ambalo umeliona kwako limekuwa ni mafanikio. Mara akiwa pale juu ya jengo lake, sauti ilipotoka hiyo, mara kufumba na kufumbua, alijikuta ye mwenyewe hajielewi vizuri. Alikuwa hajielewi vizuri muda mfupi, na hata wale mabodyguard wake wakaanza kumpuuza saa ile ile. Hata wake zake wakaanza kumuona naye si kitu. Hata naye akaona hastahili tena kukaa kwenye majengo makubwa yale. Akatoka, watu wanamuona hivi, wala hakuna wa kumzuia. Walinzi hawamlindi tena. Walikuwa wanamsalimia kwa heshima, hawamsalimii. Wapendwa, kumbe tunasalimiwa mabarabarani, tunaheshimiwa na wanaotujua, pengine hata watoto zetu wanatuheshimu. Ni kwa sababu Mungu bado ameweka mikono yake juu yetu. Tuendelee kuheshimiwa, tuendelee kupendwa, tuendelee kuheshimiwa na majirani na ndugu na jamaa, hata kuheshimiwa na watoto. Watoto wa Nebukadneza hawakumjali, walimuona anatokomea porini, hawakumwambia baba rudi. Aliondoka kaenda porini, akakaa. Biblia inasema nyakati 7 alikuwa anakula majani kama ng'ombe, kama ilivyotabiri kwamba umande wa dunia utamiminikia. Alijaa mwili wote umande, anakula majani kama ng'ombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe heshima yote tulionayo ni kwa sababu Mungu bado ametoa kibali tuheshimiwe. Kwa hiyo unapoona unaheshimiwa, hebu rudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Ukiona unasalimiwa na watu kwa heshima, na watu wanakurespect, wanakuhesabu kama wewe ni mtu bora. Bora sio wewe, bora ni Mungu amekusababisha. Oh, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Hata unapofanya biashara ukaona imefanikiwa, unapata faida, pengine watu mlioanza nao pamoja unawazidi, hapana kuwadharau. Wewe sifa na utukufu mrudishie Bwana. Mrudishie Bwana tu. Yeye ndiye amewezesha kufanya kitu kama hicho. Ndugu zangu, baada